يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Wadaraba Allahu mathala, Allah anatoa mfano qarya wa kijiji, nchi, neema zilizokuwepo pale. Kanat amina, wenyeji wa pale nchi yao ilikuwa na amani. Neema ya pili, mutmainna, ilikuwa ni neema yenye utulivu, ni nchi yupo pahala mtu pana utulivu. Sifa ya pili, yatiha rizquha raghadan min kulli makan, kipato cha wananchi wa nchi ile, yatiha rizquha raghadan, kipato cha wananchi wa pale kinakuja kwa wepesi sana, tena min kulli makan, kutoka katika kila kona. Fakafarat bi an'umillah, wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu wakafanya maasi. Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, Allah akawavisha adhabu ya njaa, adhabu alkhawf, hofu kwanza, kuogopana wao kwa wao, adhabu aljui, Allah akawapa adhabu ya njaa, ugumu wa maisha, kazi hazina mzunguko. Dunia nzima hivi sasa uchumi umekuwa mzito sana sana. Zaidi yake Mwenyezi Mungu ameleta maradhi, wale ambao walikuwa mambo yao hayaendi mpaka wanyoshewe mikono wamebakia katika wakati mgumu. Kazi za Mungu haziendi vizuri kwa sababu mzunguko wa kazi hauendi vizuri, na huwezi kumlaumu hata yule ambaye aliyekuwa anatoa sadaka, hali yake vile vile ni ngumu, anatoa anachokiweza. Neema ilikuwepo, kila mtu anapata riziki yake. Nani alijua thamani ya hili? Wanadamu hatuzijui thamani yake mpaka zitakapokuwa zimeondoka.
وسلم وبارك.